Ujumbe wetu wa leo unasema kubali ukweli uwe salama. Kubali ukweli uwe salama. Kubali ukweli uwe salama. Tutasoma mistari ambayo tutaenda kwa vituo kwa vituo. Naomba msomaji wangu ukae karibu na ushike maiki yako, ili tukisema fungua fungua, tasoma. Fungua nami katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza. Tasoma mstari kulingana na ujumbe ulioko hapa. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21 na ule mstari wa kwanza pale. Biblia inasema wakakaa miaka 3 pasipo vita kati ya Shamu na Israeli. Wakakaa miaka 3 pasipo vita kati ya Shamu na Israeli. Mstari wa pili, ikawa mwaka wa tatu Yehoshafati ama Yehoshafati mfalme wa Yuda akamshukia mfalme wa Israeli. Na huyu mfalme wa Israeli alikuwa anaitwa Ahabu wa kipindi hicho. Mfalme wa Israeli akamwambia watumishi wake, je, hamjui ya kuwa Ramoth Gilead ni yetu na nasi tumenyamaza tusitwae mikononi mwa mfalme wa Shamu? Mstari wa nne, akawaambia Yehoshafati, je, utakwea nami tupigane na Ramothi Gileadi? Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, yani huyo Ahabu, sema mimi ni kama wewe na watu wangu ni kama watu wako, na farasi zangu ni kama farasi zako. Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, aulize leo na kusii kwa neno la Bwana. Ndipo mfalme wa Israeli akakusanya pamoja manabii kama watu 400, akawaambia, je, niende juu ya Ramothi Gileadi kupigana vita au ninyamaze? Wakasema, kwea, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Mfalme wa Israeli yani Ahabu akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu anibashirii mema ila mabaya. Yehoshafati akasema, la, mfalme usiseme hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 9, ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida akamwambia, lete ima Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli Yehoshafati na Yosafati mfalme wa Yuda walikuwa wakikaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao katika sakafu langoni pa Samaria, na manabii wote wakafanya unabii mbele yao.
Na Zedekia mwana wa Kenaana akajifanyia pembe za chuma, akasema, Bwana asema hivi, kwa hizo utawasukuma Washami Ehe.
Washami hata waharibike. Na nabii wote wakasema hivyo kwa unabii. Wakasema, kwea Ramoth Gileadi ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkono, atakutia mkononi mwa mfalme.
Ndio.
13. Na yule mjumbe aliyekwenda kumwita Mikaya akamwambia akasema, angalia sasa maneno ya manabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme. Neno lako na liwe na kusii kama neno la mmojawapo, ukaseme mema.
Ndio. Ndio.
Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile aniambialo ndilo nitakalolinena. Na alipokuja kwa mfalme, mfalme akamwambia, je, Mikaya, twende Ramoth-Gileadi kupiga vita au tunyamaze?
Ndio.
Akamwambia, kwea ufanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Mfalme akamwambia, mara ngapi nikuapishe usiniambie neno ila yaliyo kweli kwa jina la Bwana? Akasema, naliona Waisraeli wote wametawanyika mlimani kama kondoo wasio na mchungaji.
Ndio.
Bwana akasema, hawa hawana bwana, na wakirudi kila mtu nyumbani kwake kwa amani. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, je, sikukwambia hata nitabiria mema ila mabaya? Mikaya akasema, sikia basi neno la Bwana. Nalimwona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama pande wa kushoto na mkono wa kuume. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili akwee Ramoth-Gileadi aanguke?
Ndio. Sawa sawa.
Basi huyu akasema hivi na huyu akasema hivi.
Ndio.
Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana.
Akatoka nani?
Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana, mbele za Bwana.
Akasimama mbele za nani? Kanisa, akatoka nani? Akasimama mbele za nani? Ehe, twende.
Akasema, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo
Nitaondoka na kuwa pepo wa nini? Wa uongo. Ehe.
kinywani mwa manabii wake wote.
Huyu pepo aliyetoka mbinguni akasema kwamba mimi nitawashukia wale manabii, alafu nitaingia kwenye vinywa vyao, nao watamdanganya kwa kusema nini? Kwa kusema uongo. Manabii wote mia ngapi? Manabii wote 400 watasimama mbele ya mfalme Ahabu, na nia na madhumuni ni kumdanganya, ni kumwingiza mkenge ili aangamie, ili afe. Lakini huyu nabii au manabii wote wakaungana kwa pamoja, wakashikamana wote kwa pamoja, wakawa na neno moja. Lakini kumbe chanzo cha hao manabii kuungana kusema ni udanganyifu wa pepo wabaya kutoka kwenye hizo madhabahu hawa. Na nataka uelewe tu kwamba Mungu anasema Bwana akafanya nini? Akawakusanya, si ndio? Akasema nitafanya nini ili tuweze kuwaingilia wale manabii wamseme uongo? Tutatumia njia ipi? Pepo mmoja akatoka, yani hakuwemo kwenye lile kundi, amina, lakini pepo akajitokeza akasema, mimi niruhusu niende nikawaingie wale manabii. Sasa hapa unaanza kupata kitu, amina, kwamba kuna wakati kumbe manabii wanaweza wakaingiliwa na nini? Na pepo, amina, kwa mujibu wa andiko hili. Sema amina kama unanisikia. Sema amina tena kama unanisikia. Kwa mujibu wa andiko hili, sio mchungaji Mwakifuna anasema, bali andiko linafanya nini? Linasema kwamba Kuna udanganyifu wa pepo, ana uwezo mkubwa wa kuingiza roho ya uongo, kuingiza unabii wa nini? Wa uongo, ili tu mahususi kumpoteza mtu mkamilifu, asisikie cha Mungu, asikie kile cha udanganyifu. Na dunia ya leo watu hawasikii tena maonyo ya Mungu, wanataka kusikia pokea, wanataka kusikia pokea, lakini hakuna kipokea, hakuna kupokea pasipo hofu ya Mungu, pasipo kujua chanzo cha hizo baraka zinatokea wapi. Huyo nabii katoka mlango upi? Huyo nabii katoka ofisi ipi? Amina. Na hao manabii wote 400 wakadanganyika na huyu pepo. Hebu angalia pepo huyo alivyokuwa na nguvu, akawaingia manabii wote akiwemo na Sedekia akawemo humo, ambaye ndiye alikuwa nabii mkubwa. Ukisoma hapo huyu Sedekia akaenda baada ya Mikaya kuongea kitu cha kweli, huyu jamaa ambaye alikuwa nabii kama kiongozi wa Mikaya akaenda akamzaba nini? Akamzaba bao, akamzaba kofi, akasema imekuwaje roho yangu ikatoka ikaja kwako? Manake alikuwa ni nabii anayefahamika, lakini wakati huu kwa sababu ni kipindi cha adui kufanya kazi, naye hakujua ni nini kimejificha ndani ya hicho, lakini alikuwa na lengwa, kilikuwa kinalengwa kiburi cha Ahabu. Ahabu alikuwa na kiburi, Mungu akanyamaza kimya. Mungu akakaa nini? Kimya. Alipokaa kimya, akaruhusu vitu vibaya vitokee. Kwa nini nimesema kubali ukweli uwe salama? Nimemkuu kwa sababu huyu na mfalme akukubali ukweli wa Mikaya. Amina. Akukubali ukweli wa nini? Wa Mikaya. Na tunaona jambo la kwanza katika ule mstari wa akasema kuna mtu ambaye tunaweza tukauliza kwake neno. Amina. Lakini huyo mtu mimi nafanya nini? Namchukia. Amina. Huyo mtu nafanya nini? Namchukia. Tunaweza tukauliza kwake akatuambia maneno ya ukweli, lakini huyu mtu tangu nimjue hajawahi kunibashiria ukweli. Siku zote ananiambiaga mabaya tu, hakuna siku aliwahi kuniambia mema. Siku zote ananitabiriaga mabaya, lakini mimi ninamchukia. Kwa ukianza kama msomaji, manake katika wale manabii 400 Mikaya akuwemo. Sawa sawa, watu wa Mungu, eh? Sawa sawa, eh? Mikaya kwa nini akuwemo? Shaba na tatizo, kwa nini akuwemo? Ahabu alikuwa amkubali nani? Amkubali Mikaya. Na kwa nini alikuwa amkubali? Kwa sababu Mikaya alisimamia kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kwenda na wakati sasa, kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 18 mstari wa 7. Nyakati wa Pili 18 mstari wa 7. Chapu chapu. Nyakati wa Pili,
Nyakati wa Pili 18 mstari wa 7.
Nyakati wa Pili 18 mstari wa 7.
Mstari wa 7. Biblia inasema, mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza
Biblia inasema mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, lakini namchukia
Bwana kwa yeye, lakini namchukia, kwa sababu hanitabirii mema kamwe.
Asante. Hiyo ni kitabu cha nini? Kitabu cha Nyakati kinaeleza moja kwa moja kwamba Yehoshafati kwa lugha nyingine hakutosheka na maelezo ya manabii wote hao mia ngapi? 400. Akataka uthibitisho kutoka kwa nabii mwingine. Nataka nikwambie, haturuhusiwi kutweza unabii, ila tumepewa kupima nini? Kupima unabii. Na unabii unaupima kupitia neno la Mungu. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya.
Unaupima kupitia nini? Neno la Mungu, kwamba huyu anayesema hata kama hauelewi sana kilichotabiriwa, kinachotoka kwa Mungu huwa hakiachi maumivu, kinaacha amani moyoni. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Yaani wewe kipimo chako huo unajua ama haujui, sehemu yoyote ukiingia, mtu yoyote akianza kutoa nini unabii juu ya maisha yako, kipimo cha kwanza ni mawasiliano ya kile anachokisema kinapokelewaje ndani ya moyo wako, kinakupa nini? Ukianza kutoa maswali huku anaendelea kuongea, huo unabii hautokani na Mungu. Amina. Maanake unabii wa Mungu unakuja kwa amani na yule anayetabiriwa, kile kinachotoka kwa huyu mtabiri, wewe unaitikia amina, maanake na iwe hivyo. Amina. Lakini huku kikukataa, maanake unabii huo hautokani na Mungu. Ndicho kipimo ambacho natakiwa ukiangalie sana, kwamba huyu anayeniambia aniambii ukweli, ananiambia nini? Uongo. Na kuna nabii nyingi na wengi wametekwa na hizo nabii. Mara nyingi tunatabiriwa kule tulikotokea, maisha ya nyuma, maisha yetu ya nini? Ya nyuma. Na manabii wengi wanapenda sana kutabiri maisha ya nini? Ya nyuma, kwa sababu ndio ofisi wanakotokea. Hawatokei kwenye ofisi ya kalama ya maarifa, wanatokea kwenye ofisi wengine kwenye roho ya utambuzi. Amina. Kwa kama wanatokea huko, hawawezi kusema kinachokuja, wanasema kilichofanyika, wanasema kilichotendeka. Sasa hawa wote wakawa wanamwambia kwea, tena kuwashinda, lakini Mikaya anamwambia usikwee, maana huko nakokwea wameandaa, wamekuwekea mtego, watakuua. Sasa si unaona? Si unaona? Lakini wakati anaenda kuchukuliwa, watu wanaanza kumwandalia mazingira. Sema amina, haleluya. Kwamba wote manabii wote 400 wameungana, neno lao ni moja, na wewe uwe miongoni mwao, ukambashirie ukweli mfalme. Amina, amina. Ukambashirie nini? Ukweli mfalme. Na yeye anasema ninaenda, lakini lile Bwana atakalo niambia ndilo nitakalo lisema. Amina.
Wafalme wa Kwanza 22, Biblia inasema,
Ehe, mstari wa 4 na wa 5.
akamwambia Yehoshafati, je, utakwenda na mimi tupigane
Akamwambia Yehoshafati, je, utakwenda na mimi tupigane na Ramothi Gileadi?
na Ramoth Gileadi? Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli,
Yehoshafati akamwambia mfalme wa Israeli, yaani Ahabu, mimi ni kama wewe.
mimi kama wewe na watu wangu kama wako.
Basi nitaka niseme huwa unabii unaopokelewa kwa bashasha na shangwe ni ule unabii unaofanana na yule anayekutabiria. Kama huyo anayekutabiria imani yako ni tofauti na wewe, kamwe huwezi kuusikia, kamwe huwezi kuupokea, kwa sababu wewe sio wa imani hiyo. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Kuna watu walienda mahali wakatabiriwa, walipotabiriwa wakaambiwa wafanye baadhi ya vitu, wale watu wakapitia mlango wa hewani wakaondoka zao. Amen. Kwa sababu unabii mwingine, kuna mtu mmoja alikuwa ananisimulia, alienda Kenya. Alipofika Kenya akakutana na nabii, nabii akatamka, nabii akatabiri, lakini vitu alivyovitabiri ni vya kweli, lakini alikataa kuhudumiwa na hiyo madhabahu. Sema amina, haleluya. Kwa nini alikataa? Kwa sababu unapotabiriwa, kutabiriwa ni kitu kingine, kukubali kuhudumiwa na hiyo madhabahu ni kitu kingine. Kama kuna mtu anaandika, kutabiriwa ni kitu kingine, kuungamanishwa na hiyo madhabahu ni kitu kingine. Anaweza mtu akakutabiria ukweli, tafuta madhabahu inayoendana na wewe, nenda kajiungamanishe kwa ajili ya hicho ulichotabiriwa, ili kuweze kufuta, kwa sababu ile nguvu iliyotabiri imeona kilicho sahihi kwenye maisha yako. Lakini ukikubali ile madhabahu ikuhudumie, manake umeunganishwa na ile nguvu. Kwa maisha yako yote Utateseka kwenye hiyo madhabahu. Sio kama unanielewa. Lakini kama ungekuwa na ufahamu kwamba huyu amesema ukweli wa maisha yangu, uwezo wa kuniombea hajafikia kulingana na imani aliyonayo. Amina. Kumbe kipawa kinaweza kikatoa taarifa, lakini je, wewe mpokea taarifa unaenda kuungamanishwa wapi na hiyo taarifa? Iko hivi, kwenye makanisa yetu ya Kipentekoste ni kama uwezo huu wa kutabiri vitu na kuvisimamia ni kama haupo, na ndio maana mtu anatamani aende mahali akajiungamanishe na nabii mmoja ili amtoe. Sasa kama ulienda kule kwa ajili ya kutoa kwenye tatizo hilo, hilo ni habari nyingine. Amina. Yaani hicho ni kitu kingine. Yaani kuna mtu anasema kulingana na hali hii nilionayo, lazima nitafute mtu mwenye nguvu tofauti ya mimi aende akanitoe. Na sasa kwenda kutolewa sio kwenda kuungamanishwa naye, sio kwenda kukaa kwake. Ulienda tu ni kama mtu ambaye alienda kwa daktari ambaye ana uzoefu kwenye ugonjwa huo, amemsaidia, amempa dawa na umepokea uponyaji. Huwezi tena kukaa pale hospitalini, maanake unarudi ulikotokea. Sema amina, haleluya. Pale ulienda tu kwa ajili ya uponyaji, na hilo lazima ulijue. Sema amina, haleluya. Lazima ulifahamu. Sema amina, haleluya. Kuna nguvu tumezidiana, kuna uwezo tumezidiana, kuna mamlaka tumezidiana, lakini nani anayejua unayeunganisha naye ni sahihi? Hapo ndipo kuna Kiswahili kikubwa. Huyo anayekuunganisha anakuunganisha katika roho ama anakuunganisha katika mwili. Anaweza kawa yuko rohoni, lakini hayuko katika roho wa Bwana. Amina. Anaweza kawa yuko anatabiri, lakini kumbe ameingiliwa na pepo, na anasema habari zako, na anasema ulikozaliwa, na anasema uliyoyapitia, na anajua changamoto yako nyumbani, na anajua. Na hapo ndipo utakuta watu tunaanza kutetemeka na kuanza kutoa siri zetu zingine. Kumbuka kwamba kuna pepo anaweza kaingia manabii. Amina. Kuna roho inaweza kamwingia nabii. Wewe unasikia, nimesema jambo la kwanza ni mawasiliano kati ya mpokeaji na mtoaji. Amina. Amina. Kwa mpokeaji na mtoaji lazima kuwepo na nini? Na mawasiliano. Ndio maana Biblia inasema amani ya Kristo na iamue wapi? Moyoni mwenu. Yeremia 36 mstari wa 11.
Yeremia 36 mstari wa 11.
Ndiyo.
Biblia inasema, basi Mikaya mwana wa Gemaria mwana wa Shafani aliposikia maneno yote ya Bwana
Basi Mikaya mwana wa Gemaria mwana wa Shafani aliposikia maneno yote ya Bwana
yaliyokuwa katika chuo hicho,
yalipokuwa katika chuo hicho, akashtuka, akaingia katika chumba cha mfalme,
akashtuka, akaingia katika chumba cha mfalme, katika chumba cha waandishi, na tazama, wakuu wote wameketi humo,
katika chumba cha waandishi, na tazama, wakuu wote wameketi humo, nao ni hawa: Elishama mwandishi na Delaya mwana wa Shemaya na Elnathani mwana wa Akbori na Gemaria mwana wa Shafani ndugu yake huyo, na Sedekia mwana wa Hanania na wakuu wote.
nao ni hawa: Elishama mwandishi na Delaya mwana wa Shemaya na Elnathani mwana wa Akbori na Gemaria mwana wa Shafani na Sedekia mwana wa Hanania na wakuu wote.
Naye Mikaya akawaeleza maneno yote aliyoyasikia hapo Baruku alipokuwa akisoma kitabu masikioni mwa watu. Sasa nakupa homework, nenda ukasome haya maandiko, utaanza kuona namna ambavyo upinzani wa mtu anayesimamia ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anayependa kusema ukweli. Jambo la kwanza, mtu upinzani wa anayependa kusema kweli. Upinzani wa anayependa kusema kweli. Tutaorodhesha vitu vichache hapa. Upinzani wa mtu anayesema kweli. Namba moja, ukiwa mtu wa kusema kweli utachukiwa na wasio Mtu wa kusema kweli utachukiwa na wasioipenda hiyo kweli. Kama maisha yako ya ukweli na unatamani kusema ukweli, usisahau kichwa cha somo kinasema kubali ukweli uwe salama. Sasa kama utapenda kuambia watu ukweli na ukawa mtu wa kuishi maisha ya ukweli, jambo la kwanza, jiandae kuchukiwa. Sawa? Watakuchukia. Kwa nini wanakuchukia? Kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengi hatupendi kuambiwa nini? Kuambiwa ukweli. Siku moja nikawa nina njaa, nikaenda kwenye mgahawa mmoja, nikamuuliza, haya mandazi ya leo leo nimetoka kuyatoa kwenye moto sasa hivi. Nikasema nipe manne na nini na maziwa. Nilipoliweka moja nikasikia linaingia mdomoni kama jiwe. Nikasema wewe, haya mandazi ya leo leo. Akasema baba, hii ndio biashara. Sasa nikamuuzia nani? Yaani tena kama mkweli kabisa, baba, hii ni nini? Ni biashara. Ningekwambia ya jana ungenunua? Nikabaki tu mm. Na akalazimisha nilipe. Na nikalipa. Na mandazi makubwa kweli. Sasa nilikuwa na njaa. 500 500. Kanunua manne. Shilingi ngapi hiyo ndugu zangu? Weka na maziwa ya buku. Tupone kwa jina la Yesu, sema amina, haleluya. Anayependa kusema kweli lazima atafanya nini? Atachukiwa. Kwa sababu asilimia kubwa watu tunapenda kuambiwa nini? Uongo. Namba mbili, shetani atafanya nini? Atakuchukia. Zaburi 52 mstari wa 3. Tuisome hiyo.
Zaburi 52 mstari wa 3, Biblia inasema, umependa mabaya kuliko mema,
Ndio. Umependa mabaya kuliko mema,
na uongo kuliko kusema kweli.
Hebu rudia tena.
Umependa mabaya kuliko mema, na uongo kuliko kusema kweli.
Ehe. Watu wamependa nini? Mabaya kuliko kusema nini? Kusema kweli. Namba 3, siku zote msema kweli hana rafiki. Yaani ukitaka kumfukuza rafiki yako, anza kumwambia ukweli. Yaani hilo balozi lako limekaa ovyo na wewe. Kila kitokeza kwako na mkosoa, kila kitokeza kwako na mkosoa, kila kitokeza kwako na mkosoa, kila kitokeza kwako na mkosoa. Akipata kidumu unamwambia maisha hayo hataki, rizika na mume wako. Akija hiki wewe ni kumkosoa tu, wewe ni kumwambia tu vitu vizuri vizuri, umwambiaje vibaya? Wewe utakaa peke yako kama utumbo. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Mathayo 22 mstari wa 16. Mathayo 22 mstari wa 16. Tuisome na yenyewe.
Biblia inasema,
Ndio.
wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu
Ndio. Ndio. Wala hujali cheo cha mtu awaye yote.
awaye yote, kwa maana hutazamii sura za watu.
Hutazamii sura za watu.
Basi utuambie.
Basi nitaka tu kwamba Yesu alichukiwa na Mafarisayo, alichukiwa na Masadukayo, alichukiwa na waandishi, alichukiwa na wazee, alichukiwa na maaskofu, alichukiwa na makuhani, kwa sababu yeye alikuwa anatumbua kila mtu. Amina. Alikuwa angalii sura wala nini wala cheo. Ndiyo ilivyo kazi ya nabii. Amina. Ndiyo alikuwa maisha ya Mikaya. Haleluya. Angalii cheo Ambiwe ukweli. Sema amina. Ndio maana anayesema ukweli ana nani? Ana rafiki. Kwa nini? Maisha ya ukweli yanakutenga na waongo. Unacheka na huyo mtu kwa sababu ni mbea mwenzio. Unga mkono kama tuko pamoja. Unasema huyu ni shosti wangu, my bestie. Yaani huyu changu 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 chake, cha kwake cha kwangu. Kwa sababu ni ovyo mwenzio. Lakini siku ukianza kumwambia ukweli, ukianza kumkosoa. Jamani, mimi niko duniani. Wangapi wako duniani kama mimi? Mke wangu akivaa namwambia umependeza. Wa kwanza kumwambia umependeza ni mimi. Leo ameniambia, baba, umefanya kachumbari. Akasema achana na mimi. Amesema hiyo suruali na shati haviendani. Nikasema kwa sasa hivi nimesema ndio taanza kuangalia shati na nini na suruali. Lakini nikasema suruali sawa, lakini je, haviendani kweli? Hautasema haviendani eh? Kwani umevaa wewe? PH makofi na vigelegele. Kwa hiyo aliyeanza kama kuna ukaidi umeufanya ni leo. Amina. Kama nimevaa kachumbari, usimlaumu yeye. Ni kichwa changu tu kimekuwa kigumu, uvivu wa kwanza tena. Maana alikuja kuniambia niisha pasi tayari. Niisha nyosha, ananiambia suruali na hiyo shati haviendani. Nikasema sasa nitavaa hivi hivi. Kwa nini? Ukweli unafanya nini? Unauma, lakini ukweli una gharama pia. Amina. Maana yake ningekubali, ningeingia tena kwenye sanduku kwanza kusagua tena nini? Suruali inaendana na nini? Na shati. Sio kama unaelewa ninachofundisha. Na ndio maana wanaokosoa wenzao sio kwamba anakukosoa kwa mabaya, wakati mwingine anakusaidia ili uendane na ulimwengu unavyokwenda. Sema amina, haleluya. Kwa anakuja anakuambia, my best, hii nguo ulivaa leo na hicho kiatu umechanganya kachumbari, unaanza kuchukia. Lakini yule ambaye hataki mema yako, umechanganya kachumbari, anasema yani my friend, yani leo umetokezea, yani umetoka mchicha. Anachotunza, anatunza nini? Urafiki. Amina. Si kama naongea na watu hapa. Anatunza nini? Anatunza urafiki. Maanake wengine hawataki kuambiwa nini? Ukweli, hata kama amekosea. Na wakati mwingine mimi nimebadilika kwa kuambia ukweli. Na wewe ili uvae vizuri lazima uambie ukweli. Jamani, hakuna watu ambao hatujui kuvaa kama Wanyakyusa. Amina. Yaani tusipokutana na watu wanajua kututengeneza, yaani sisi tunajua tu ni shati, madamu shati. Yaani sisi na Wasukuma hatutofautiani. Yaani madamu shati limeingia mwilini huu. Sasa ukikutana na yeye naye ajui gauni hili linaendana na kiatu, kwa mnakuta wote ni vituko, mko barabarani mnatembea kama maandazi yamejaa mfukoni, mko hivi tu. Basi hao umetoka watu wa mkoa gani? Unajua kuona mtu anarusha kituko kwenye mtandao, anasema hebu comment na hizi taka. Unapoona huyu mtu ni kabila gani? Haleluya! Kuta watu wanashuka hapo na kila komenti, yani nimechunguza, lazima Mnyakyusa anaingizwa humu ndani. Yaani nachekaga sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna aina ya maisha hatukutaka kuambiwa ukweli. Sema amina, haleluya. Kana uliye unakaa naye mwambie kubali kuambia ukweli uwe salama. Sema ukweli utakuweka huru. Kwa hiyo ukweli unaweka mtu huru. Lakini namba 4, ukweli, mkweli ni rafiki wa Mungu na wanaopenda kuambiwa ukweli pia ni rafiki wa nani? Ni rafiki wa Mungu.
Mungu. Zaburi 15 mstari wa pili.
Biblia inasema
Ndiyo,
ni mtu aendaye kwa ukamilifu
ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli Kwa moyo wake.
na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu aendaye nini? Mtu wa aina gani? Hebu rudia.
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu,
Mtu namba moja aendaye kwa nini?
Kwa ukamilifu na kutenda haki, Asemaye kweli.
Kwa ukamilifu na kutenda haki. Mambo mangapi? Moja, pili, tatu, Kweli.
Ukamilifu, haki, kweli.
Ndio kama kiwandishi unaweka hivyo, seme mtu, weka ukamilifu, haki, kweli. Haya mambo matatu yatakufanya uishi na mtu ama usiishi na nini na mtu, lakini hutaishi na watu waovu tu. Kuna wakati utaishi na watu wema. Amina. Wataona hiyo na wataishi na utaishi nao. Unachotakiwa tu ujue unaishi naye ni mtu wa aina gani. Kama ni wa haki, onyesha haki. Amina. Kama ni mkamilifu, onyesha ukamilifu. Kama ni mkweli, sema ukweli. Kuna aina ya watu hawapendi uongo. Amina, hapendi uongo kabisa. Isaya 28 mstari wa 15, Yeremia 9:5. Hebu soma tu hiyo Isaya 28 mstari wa 15.
Isaya 28 mstari wa 15, Biblia inasema, kwa sababu mnasema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita halitufikii sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo ya kweli.
Ndiyo. Unaona eh? Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa nini watu wanapenda kusema uongo? Kwa nini watu wanapenda kusema uongo? Kwa sababu wametumaini uongo kuliko nini? Kuliko ukweli. Ukweli kwa kweli unauma. Amina. Kama kuna kitu duniani kinauma ni mtu akwambie ukweli. Amina. Hata mume wako kimwambia ukweli, si unaona anabadilika, badilika kabisa, anakuwa mkali, anajua amekosea, lakini hataki, hataki. Yaani patanuka hapo, patawaka nini? Moto. Ukweli na nini? Unauma. Unaweza kusoma kwa kuongezea andiko hilo hapa. Niliweka maandiko matatu ambayo lingine ni Yohana 4 mstari wa 18. Lakini namba mwisho, ukweli unamweka mtu huru. Ukweli unamweka mtu huru na kumtoa kwenye vifungo ama kifungo. Ukweli unamweka mtu huru na unamtoa katika kifungo ama vifungo. Yohana 8:32 hadi 36.
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Tena mtaifahamu nini?
Kweli.
Kweli, na hiyo kweli itawaweka Huru.
huru.
Na Mungu akubariki kwa neno lake hili.